Washukiwa 16 waliokamatwa kufuatia dhuluma dhidi ya mwanadada mmoja ambaye pia ni dereva katika barabara ya Wangari Maathai wamekutana ana kwa ana na mkono wa sheria hii leo. Washukiwa wanakumbwa na shtaka la wizi wa mabavu kando na kosa la kumdhulumu kimapenzi mwanadada huyo hivi majuzi. Afisa wa DCI kuhusiana na uchunguzi wa kisa hicho, Yvonne Mwanzia, ametoa wito kwa mahakama kuwazuilia washukiwa hao 16 kwa siku 20 zaidi katika kituo cha polisi cha Gigiri ili kuruhusu polisi kukamilisha uchunguzi kuhusu wizi wa kimabavu na dhulma za kimapenzi dhidi yao.
I am requesting this court to allow me or to detain the suspects. There are 16 suspects at Gigiri Police Station. The offense that I am investigating is a capital offense, robbery with violence.
Kufuatia kosa hilo, Rais Uhuru Kenyatta alielekeza mabadiliko kabambe katika sekta ya bodaboda, na sasa serikali imeondoa ada ya kutoa leseni kwa waendeshaji bodaboda katika hatua ya hivi punde ya kuleta mageuzi katika sekta hiyo.
We now want to insist that within the period of registration, because we will open the books on 21st of March, and we will do this exercise for 60 days consistently. Within those 60 days, please make sure you have a smart rider's license. Smart rider's license. And in that process, when you are getting that smart rider's license, we will also make sure that you belong to a circle.
Sitaki kuwaficha. Wakienda vile nimeona matendo yalifanyika Forest Road, hatutakubaliana. Na kwa saa hizi wacha tufanye kazi yetu, tuanze kutoa wale wahalifu wako ndani wa wale wazuri. And I'm very sure CS will tell you what to do next.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametoa tangazo hilo wakati wa kongamano lilohudhuriwa na wadau tofauti katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano KICC.
My ministry, Ministry of Interior and Coordination of National Government, will now begin a formal recognition and engagement with Boda Boda across all structures of administration. So effective now, I would like the Regional Commissioner for Nairobi, Mr. Thuku, who is here. I want you on a monthly basis, get the county officials of Boda Boda. Unakuwa na mkutano nao. They give you their challenges, everything, every month. Unawaita. By the time you leave here today, you should have all their numbers, you know them, you sit down with them. If they have any issues, the chairman of the Boda Boda Association in Nairobi should be able to call you if there is a problem. Munaongea na yeye.
Hakimu Gilbert Shikwe ameahirisha swala hilo hadi siku ya Alhamisi saa 5 asubuhi, wakati ambapo atatoa uamuzi. Mwanzia aliambia mahakama kwamba ananuia kupata kamera fiche za CCTV zilizonakili kisa hicho na pia kupata taarifa kutoka kwa mashahidi.
Tomorrow, 10th of March at 11 o'clock.
Saa 5 asubuhi kesho italetwa. Kesho ndio uamuzi kuhusu ile ombi ambalo kiongozi wa mashtaka ameleta kotini na nyinyi mmepinga vile vile itatolewa.
For now, they are remanded in custody.
Wanabodaboda wanastahili kujisajili upya ili kunakiliwa kikamilifu katika sajili za serikali.